Hatimaye Papa Francis aruhusiwa kutoka hospitalini. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki mwenye miaka 86 alilazwa Machi 29 mwaka 2023 katika hospitali ya Gemelli Polyclinic baada ya kuripotiwa kuwa na matatizo ya kupumua ambapo alianza matibabu. Maafisa wa Vatican wamesema Papa Francis atakuwa katika uwanja Mtakatifu Petro kwa ajili ya misa ya Jumapili Mitende kuanzishiria kuanza kwa wiki takatifu ambayo ni kilele chake ni Pasaka Aprili 9. Papa Francis alisimama kuzungumza na waandishi wa habari kabla ya Vatican kwenye hoteli ya All Sea anakoishi. Akizungumza kupitia dirisha la gari, Papa alisema, "Pasaka njema kwenu wote na mniombee." Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye Papa Francis aruhusiwa kutoka hospitalini. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki mwenye umri wa miaka 86 alilazwa Machi 29 mwaka 2023 katika hospitali ya Gemelli Polyclinic baada ya kuripotiwa kuwa na matatizo ya kupumua ambapo alianza matibabu. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Simbachawene ahamishiwa utumishi na Jenista Mhagama arejeshwa sera, bunge na uratibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na kumteua Jenista Mhagama kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Awali Jenista Mhagama alikuwa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Naye George Simbachawene atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Awali alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Uteuzi huu utaanza Aprili 1 mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na kumteua Jenista Mhagama kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Awali alikuwa ofisi ya Rais, Management, utumishi wa umma na utawala bora. Huku George Simbachawene atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma, na awali alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Uteuzi umeanza Aprili mosi mwaka 2023. Na katika michezo na burudani, katika ligi ya Bundesliga, Bayern Munich yaizamisha Dortmund magoli 4-2. Ushindi huo umeifanya Bayern Munich kufikisha pointi 55 na kurejesha matumaini ya kutoa ubingwa ikishika usukani wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga. Borussia Dortmund imeshushwa na sasa ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 53. Timu hizo zimesaliwa na michezo 8 kila upande ili kukamilisha msimu wa mwaka 2022-2023. Ni taarifa kutoka kwa nchini Ujerumani. Katika ligi ya Ujerumani Bundesliga, Bayern Munich wameweza kuizamisha Borussia Dortmund magoli 4-2. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.